Yaani wanawake kama wanawake, peponi mtapasikia tu, yani peponi, peponi mtapasikia. Hivi umeona kinachoendelea mitandaoni baada ya Wema Sepetu kujifungua? Yaani kuna wanawake wamekaa kabisa, wanatengeneza content, wanaaminishana kuwa ule ujauzito ambao alikuwa mbeba Wema Sepetu alikuwa amevaa sijui kigodoro mimba, sijui kitunisha tumbo ili mtu aonekane ana mimba. Hivi wewe mwanamke, huo ujasiri wewe kwanza unautoa wapi? Yaani kabisa kabisa unatengeneza content, unaiaminisha jamii kuwa ule ujauzito ambao alikuwa amebeba Wema Sepetu alikuwa amevaa sijui kigodoro mimba, sijui kitunisha tumbo, haieleweki. Baada ya hii ya Wema Sepetu kutokea kuwa amejifungua, amebeba ujauzito na video tumeona mitandaoni nini. Sasa kuna wanawake wanaitumia hii kama advantage ya wao kuweza kufanya biashara zao hizo za kuuza hivyo vigodoro mimba, sijui ili mtu avae au ili mwanamke avae aonekane ni mjamzito. Umeona kama huyu dada huyu hapa, huyu umeona huyu kama huyu dada, hii story ya Wema Sepetu yeye anaichukua kama biashara, kama ni moja ya yeye kuweza kufanya biashara zake. Ndio kama unavyoona hapa amesimama hapo, alikuwa anafanya matangazo ya biashara zake. Lakini pia kuna wanawake wengine yani wapo serious kabisa, yani mtu amekaa kabisa anaaminisha watu kuwa ule ujauzito ambao alikuwa amebeba Wema Sepetu haukuwa ujauzito lile. Na hivi vigodoro mimba hawa wadada wameanza kuviuza baada ya hii ishu ya Wema Sepetu kutokea, ndo wameona kuwa hii inaweza ikawa ni biashara. Na hii moja kwa moja hii bado inaendelea kumdisappoint Wema Sepetu, kana kwamba ule ujauzito ambao alikuwa amebeba haukuwa lile. Yani hii ni dhahiri shairi kuwa kuna baadhi ya wanawake hawakupenda Wema Sepetu aweze kupata mtoto na walipenda aendelee kubaki hivyo hivyo. Nakwambia hii kabisa. Yaani kwa haya ambayo tunaona yanaendelea mitandaoni huko inaonyesha wazi kabisa kumbe kuna wanawake walikuwa wanafurahia Wema Sepetu kuendelea kubaki bila mtoto vile vile. Yaani ndio maana nasemaje, wanawake peponi, mtapasikia tu yani kwa staili hii.